الله الرحمن الرحيم. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالقرآن واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وشفاء لصدورنا وكاشف كرابنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا. اللهم علمنا التأويل والتفسير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema yake na tukufu yake, akatuwafikia tukawa ni wenye kuendelea na darasa hii. Lau si taufiki yake Mwenyezi Mungu hatungeweza kuendelea nayo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe elimu yenye manufaa, atupe na takwa na ikhlas, tuieleze kwa namna itakanavyo insha Allah Taala. Tukaendelea Suratu Yusuf, tulieleza jana baada ya kwamba mfalme ameota na akawaita wenye kufasiri ndoto wakashindwa, wakamwambia hizi ni ndoto zilizotazamanika na sisi ndoto kama hizi huwa hatuzijui, hatuna habari nazo, hatuwezi kuzifasiri. Ikawa sasa mfalme lile jambo limemtia dhiki, ataka kuijua ndoto tufanye nini. Ndio leo Mwenyezi Mungu atuambia, waqala alladhi, akasema yule ambaye kwamba naja minhuma, aliokoka katika wale wawili waliokuwa jela, ule ambaye kwamba alikuwa akifanya mikate kwa mfalme na ule ambaye kwamba alikuwa akikamua zabibu. Sasa ule aliokoka katika hao ni yule aliyokamua zabibu, ndio alitoka akawa akaendelea kazi yake kwa mfalme. Yule wa pili hakuokoka, aliuawa akatungikwa. Sasa ule aliokoka akasema kumwambia mfalme, wadhakara baada umma, na akakumbuka baada ya kupitiwa na muda mrefu, alikuwa amesahau, alikumbuka baada ya muda kupita, kwa sababu Nabii Allah Yusuf alimwambia ukifika nikumbuke, unitaje kwa mfalme, umweleze ahwali zilizonipitia mimi na nilipofungwa jela kwa dhulma, ili laala huenda akasaidia nikatoka. Sasa huyu bwana akasahau, na alimsahauzisha ni shetani, akasahau baada ya muda mrefu kupita. Na si kwamba alisahau, Mwenyezi Mungu alitaka asahau kwa sababu bado ataka kumweka jela, haujafika wakati wa kutoka, ndio akamfanya huyu asahau. Sasa akakumbuka kwamba kuna bwana alitufasiria ndoto jela, Mimi nitawaeleza nyinyi mwenye kuwafasiria hii ndoto kisawa sawa, lakini naomba munitume, yani muniruhusu nende. Hapa mufasiri nakwambia huyo bwana mwenye kukamua zabibu alitumia adabu katika kuzungumza na mfalme. Alimwambia fa arsilu, tumeni. Hakwambia mimi namjua mwenye kufasiri ndoto yuko jela, kwa hivyo nitumeni niende jela, niateni mimi niende jela nikamwambia. Au hakumwambia mfalme nenda jela, alitumia lugha ya adabu, nitumeni mimi niende, sababu jela ilikuwa haiko ndani ya Misri, iko nje ya Misri. Akatumia adabu, na hii adabu ni kitu muhimu sana. Mtu ataka ajue adabu ya kuzungumza na mtu, si kujizungumzia tu, lazima uwe na adabu ya kuzungumza. Akamwambia nitumeni kwa Yusuf. Yusuf nani? Akamwambia kuna bwana yuko jela, tulikuwa na yeye na sisi tulipata ndoto na yeye ndo akatufasiria, na ndoto ile alipofasiria ndio vile vile alipofasiri ndivyo ilivyokuwa. Alisema yule mwenzangu atatolewa, atauawa, atahukumiwa kuuawa na atatungikwa na atakuwa hivi, na mkawa kweli. Na mimi akaniambia nitatolewa, nitaadhibiwa, nitarudi kwenye kazi yangu kama ilivyo, na kweli nimerudi. Kwa hivyo huyu bwana alitufasiria ndoto na vile alipofasiria ilikuwa. Kwa hivyo ningependa mfalme unitume nende kwake nikamweleze ndoto yangu, kwa sababu hawa wameshindwa, yeye atakufasiria bila shaka. Mfalme akamwambia ruhusa, nenda nenda kamweleze ndoto tusikize. Akamwambia. Akaja mpaka kwa Nabii Allah Yusuf, yuko ndani ya jela. Nabii Allah Yusuf akashtuka, muona bana, muda mrefu umenipotea tangu umetoka, hujaja tena kunitembelea, hujanikumbuka, ukanitaja kwa mfalme na nini, leo ndio umekuja. Akamwambia naam, wallahi nisamehe, nimesahau kabisa habari zako. Hivi leo kwa sababu jamaa wameshindwa kufasiri ndoto ya mfalme, ndio nikakumbuka, wewe uko hapa na nini, nimesahau kabisa kama wewe uko jela na nimesahau habari zako kumweleza mfalme, lakini leo kwa hii sababu ya ndoto nimekukumbuka, ndio nimemwambia mfalme nipe ruhusa. Kwa kweli sijamueleza mfalme mambo aliofanyiwa wewe, dhulma uliodhulumiwa, lakini nimemwambia tu kuna mtu akufasiri, nimekuja nije nieleze. Kwa hivyo Yusuf, Nabii Yusuf. Sasa huyu bwana naye mnashaji maji wa mfalme kukamua zabibu, asema hivi, Yusuf, Nabii Yusuf, ayuha siddiq, ewe mkweli sana. Alimwita kwa lugha ya Siddiq kwamba ni mkweli sana, kama Sayyidina Abubakar Siddiq alivyoitwa Abubakar Siddiq, kwa sababu alikuwa ni mkweli wakati watu wakimkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye akawa hakukubali, akamwambia ni sadaka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaitwa Siddiq, ni mkweli sana. Na hapa Nabii Allah Yusuf, huyu bwana amemwita Siddiq Nabii Yusuf. Kwa nini? Kwa sababu alipata ukweli wa ile ndoto aliyofasiria, vile alipofasiri ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo akajua huyu ni mkweli kweli, si mambo urongo, kwa sababu alipofasiri haikukoseka. Kwa hivyo akamwambia, ayuha Siddiq, ewe mkweli sana, aftina, tupe fatwa sisi, fi sab'i baqaratin siman, katika ng'ombe saba walioana, yakuluhunna, wameliwa na sab'un ijaf, na ng'ombe saba waliokonda. Kuna ng'ombe saba wamewana wakaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Kisha wasabu sumbulatin khudri wa ukhra yabisat. Kisha tupe fatwa utufasirie kuhusu masala ya zisuki, ambao hapa sumbulati zilizokusudiwa ni za ngano, kwa sababu Misri ilikuwa mimea mikubwa na uchumi mkubwa ni ngano. Ngano ilikuwa ni nyingi sana Misri. Kwa hivyo akaambia yale vile visuki, yale mahindi ya ngano zile, ile ngano inapotengenezwa miti saba ya ile ngano ambao kwamba ni rangi ya green kabisa, imenawiri vizuri, imepamba vizuri, kisha na ikawa na miti saba ya ngano vile vile, lakini imekauka. Sasa ile iliyokauka ikaja ikaivaa ile iliyokuwa green, ikamaliza, ikatafuna, ikamaliza kabisa. Vipi masala haya? Hebu tupe fatwa. La'alli arji'u ila nnasi, huenda mimi nikarudi kwa watu, yani kwa mfalme na wale waliokuwa na mfalme wote, la'allahum ya'lamun, hakika ya wao watakuwa ni wenye kujua.
Mufasirina wasema hapa huyu bwana alitumia laali, huenda. Kwa nini? Kwa sababu wale jamaa wameshindwa kufasiri ndoto. Sasa amekuja kwa huyu afasiri, ili huenda huyu akifasiri sawa sawa na ikasadifu mfalme nikimwambia vile alivyofasiri, atakuwa ni mwenye kufurahi na kufahamu kweli kwake juu ya kwamba amemwita Siddiq, amemwita ni mkweli, lakini amemtumilia lugha ya kwamba huenda ukiwa utakuwa mwenye kumfasiria kisawasawa, nikienda nikiwaeleza, basi wale walioko pale watajua. Watajua nini? Laallahum yaalamun, ya wao watajua. Watajua nini? Mufasirina watuambia hapa imekusudiwa watajua fadhila yako wewe Nabii Yusuf aliyokupa Mwenyezi Mungu na elimu ulionayo ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, watajua, na kule kujua kwao ndio kutawafanya wao wawe ni wenye kukutetea utolewe jela kwa sababu ya mambo kama hayo, na mfalme atakuwa ni mwenye kuridhika na tafsiri itakayokuitoa wewe, atafurahika, furaha yake atakutoa katika jela, kwa sababu atafahamu wale kwamba wameshindwa wale kufasiri ndoto, wewe utaweza kufasiri. Nabii Allah Yusuf hakuchelewa, akamwambia hivi, qala, akasema Nabii tazrauna sab'a sinina da'aba, mutalima nyinyi miaka 7 mfululizo mtakuwa ni wenye kulima. Sasa kule kulima kwenu, basi fama hasatu, kile ambao mtakivuna kwa hiyo miaka 7 mtakao kulima, kile mtakachokivuna fadharuhu fi sumbuli, kiateni pale pale katika kisuke chake, yani kiateni vile vile ile ngano msitoe mkaikutua, kiateni vile vile katika ule mti wake, illa qalila ma takun, isipokuwa kichache ambacho mtakula kichache, ondoeni baadhi mtukue mule, baadhi muiweke, msiondoe mule kidogo, kingine mweke akiba. Kwa sababu gani? Thumma yati min ba'di dhalika, kwa sababu itakuja baadaye, baada ya miaka hiyo 7 mtakao kuvuna na kulima na kuvuna, itawajia sab'u shidad, itakuja miaka 7 ya shida sana sana tena. Ya kunna ma qaddamtum lahunna, itakuwa sasa hapo kitakachokuwasaidia mtakula kile ambacho kwamba mliokitanguliza, kile ambacho mmekiweka, illa qalila mimma tuhsinu, isipokuwa kile kichache ambao mmekihifadhi, mmekidhibiti, mkakiweka akiba, ndio kitakachokuwasaidia. Itakuja miaka 7 mtakuwa na neema, mtalima, mtapanda, kisha mtavuna kingi sana. Sasa kile mtakachokuvuna chukueni kichache mule, kingi mkiweke. Kile mtakachokukiweka sasa kitakuja kuwasaidia pale wakati wa miaka 7 mingine itakuja. Ile miaka 7 ya wale ng'ombe waloanda ndio hiyo miaka 7 ya kulima na kuvuna. Miaka 7 ile ya ile miti ambayo kwamba yote imepiga grini ndio hii miaka 7 ya kulima na kuvuna. Sasa miaka 7 ya ndani ni wale ng'ombe ambao waliokonda, ni ile miti iliyokauka. Yaani Nabii Allah Yusuf amechukua amezikutanisha baina ya ng'ombe walioanda na miti ya grini akaweka pamoja, ndio hii miaka 7 ya neema ambayo kwamba mtapanda na mtavuna. Kisha akakutanisha baina ya ng'ombe 7 waliokonda na baina ya ile miti iliyokauka, ndio miaka 7 ambayo kwamba mtakuwa ni wakati wa njaa na shida. Sasa kitakachokuwasaidia ni kile ambao mliokiweka akiba. Kisha akaambia thumma yati min ba'di dhalika aam, kisha baada ya hiyo miaka 7 ya kuvuna na miaka 7 ya shida ya njaa, itakuja baadaye amu, mwaka ambao ni mwaka wa 8. Sasa baada ya hiyo 7 zilizopita, huo mwaka mwingine utakuja. Fihi, ndani yake, ndani ya mwaka yughathu nasu, watakuwa ni wenye kutaka istighatha, watu watapata, watakuwa watu ni wenye kupata mivua.
Katika hiyo miaka, mwaka huo mwingine, baada ya miaka 7 ya ndaa kutakuja mwaka ambao kwamba watu watapata mvua. Watu hawa watakuja watu ambao kwamba nyinyi mtakuwa mnao ile neema mmeweka akiba. Sasa watu ambao wajirani zenu watakuwa na ndaa, watakuwa na shida, wao watakuja kwenu kutaka muwasaidie kwa chakula. Watakuja watake muwauzie chakula, kwa sababu wao wana ndaa, wana shida, na nyinyi itakuwa mnao akiba, japo kwamba ile kuna ndaa kuna shida, lakini nyinyi mnao akiba mmeweka, na nyinyi alhamdulillah itakuwa neema kwenu ziko. Kwa hivyo wafihi yasirun, na katika mwaka huo utakuwa vile vile mwapata zile ambao kwamba ni ghanaim, zabibu, mwakamua zabibu, mwapata vinywaji ambao kwamba Misri walikuwa wakipenda sana kukamua zabibu na wakifurahia kwa zabibu hiyo. Kwa hivyo hii ndiyo tafsiri yetu. Nabii Allah Yusuf awapa tafsiri hii, ndiyo tafsiri. Mtapata miaka 7 mutalima mutanini, na miaka 7 itakuwa ni ndaa shida, lakini kile mkichache mliokiweka katika eneo mtakitumia, na itakuja mwaka ambao kwamba mtapata neema ya mvua, mutapata neema, mtakuwa na matunda mbalimbali na mtakuwa na mazabibu mengi, mtastarehe. Ndio wenye taarifa watuambia, naam. Nabii Allah Yusuf awaeleza haya mambo akiwafahamisha kwamba mimi haya yote ninawaambia sikutegemea nyota wala mashetani.